Rais wa Marekani Joe Biden na mke wake Jill Biden Jumatatu wametembelea New Orleans ili kuomboleza na familia za watu 14 waliouawa na wengine 35 kujeruhiwa baada ya mtu aliyekuwa akiendesha gari la kukodisha kuwang'onga likiwa kwenye mwendo kasi saa za asubuhi siku ya sikukuu ya mwaka mpya. Biden alianza kwa ziara ya kushtukiza kwenye hema la muda la makumbusho karibu na eneo la tukio. Jill Biden aliweka shada la maua kwenye eneo hilo wakati Biden akionyesha ishara ya msalaba. Baada ya hapo alielekea kanisani ili kukutana na familia za waathirika. "Nafikiri mtakachokiona leo ni rais wenyu akishirikiana na jamii wakati huu mgumu," msemaji wa White House Karine Jean-Pierre alisema Jumatatu akiwa kwenye ndege ya Air Force One wakielekea Louisiana. Shamsud Din Jabbar, ambaye alikuwa mwanajeshi wa Marekani mwenye umri wa miaka 42 kutoka Houston, Texas, aliendesha gari hilo kwenye barabara ya Bourbon mjini New Orleans, eneo lenye watalii wengi, na kusababisha maafa hayo. Biden ambaye amebakisha wiki 2 ofisini pia anakutana na wachunguzi ambao wamesema kwamba Jabbar alifanya shambulizi hilo akiwa peke yake, lakini inaaminika kuwa alikuwa na ushawishi wa kundi la Islamic State. Idara ya FBI imesema kuwa Jabbar aliweka video tano kwenye mtandao wa kijamii takriban saa 1 kabla ya kufanya shambulizi hilo, akieleza uungaji mkono wake kwa Islamic State. Kiongozi wa upinzani wa Venezuela Edmundo Gonzalez, ambaye anadai alishinda uchaguzi mwaka jana dhidi ya rais wa sasa Nicolas Maduro, Jumatatu amekutana na rais wa Marekani Joe Biden. Baada ya mkutano wao huko White House, Gonzalez alisema kuwa alikuwa na mazungumzo marefu yaliyokuwa na tija na ya kirafiki na Biden. "Kwa hakika tulishukuru serikali ya Marekani kwa uungaji mkono wake kwenye vita vya kurejesha demokrasia ya Venezuela." Gonzalez pia alisema kuwa alikuwa na matarajio kwa uhusiano wa karibu na utawala mpya wa rais mteule Donald Trump. Mkutano kati ya Gonzalez na Biden ulifanyika siku chache kabla ya Maduro kuapishwa kuwa rais kwa muhula wa tatu hapo Ijumaa. Maduro ameendelea kushikilia kuwa alishinda kwenye uchaguzi wa Julai licha ya kwamba tume ya uchaguzi haikutoa hesabu ya kura kufuatia zoezi hilo. Upinzani kwa upande wake unashikilia kuwa hesabu zake kutoka kwenye zaidi ya asilimia 80 ya vituo zinaonyesha wazi kuwa Gonzalez alishinda uchaguzi huo kwa kura nyingi. Marekani, mataifa mengi ya Ulaya pamoja na kadhaa ya Latin America yamekataa kutambua ushindi wa Maduro ambao umetambuliwa na mahakama ya juu ya Venezuela pamoja na tume ya uchaguzi. Uchaguzi huo wenye utata ulizua maandamano makubwa yaliyopelekea vifo vya karibu watu 30 huku wengine zaidi ya 2400 wakikamatwa. Gonzalez ambaye ni mwanadiplomasia wa muda mrefu mwenye umri wa miaka 75, tangu uchaguzi huo amekuwa akiishi uhamishoni nchini Uhispania wakati akiahidi kurejea Venezuela ili kuapishwa kuwa rais hapo Ijumaa. Na waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau Jumatatu ametangaza kujiuzulu kwenye wadhifa wake akisema ataondoka madarakani mara tu chama chake kitakapomchagua kiongozi mpya. Patrick Nduwimana anaarifu zaidi.
Baada ya zaidi ya miaka 9 madarakani, uungwaji mkono wa Trudeau ndani ya chama chake tawala cha Liberal ulianza kushuka mwaka 2024 kutokana na kuongezeka kwa ukosoaji wa umma, kupanda kwa gharama ya maisha. Mamlaka yake ilitikiswa na kuondoka ghafla kwa waziri wa fedha na naibu waziri mkuu Chrystia Freeland mwezi uliopita. "Nina nia ya kujiuzulu kama kiongozi wa chama, kama waziri mkuu, baada ya chama kumchagua kiongozi ajaye," Trudeau aliuambia mkutano wa waandishi wa habari mjini Ottawa kufuatia mzozo wa kisiasa unaoendelea polepole ambao ulisababisha washirika wake wakuu katika chama cha Liberal kumtaka ajiuzulu. Haikufahamika mara moja ni kwa muda gani Trudeau ataendelea kubaki madarakani kama waziri mkuu wa mpito. Alisema mchakato wa kumchagua kiongozi wa chama cha Liberal utakuwa thabiti na wenye ushindani kitaifa. Hiyo inamaanisha Trudeau ataendelea kuiongoza Canada hadi rais mtarajiwa wa Marekani Donald Trump atakapoingia rasmi madarakani mwezi huu, na atakuwa na jukumu la kusimamia majibu ya awali ya nchi yake kwa utawala mpya wa Marekani, ikiwemo kukabiliana na uwezekano wa vita vya kibiashara. Trump aliapa kuweka ushuru wa asilimia 25 kwenye bidhaa zote zinazoagizwa kutoka Canada, hatua ambayo inaweza kuathiri vibaya uchumi wa nchi hiyo, na Trudeau alikuwa ameahidi kulipiza kisasi.
Unaendelea kusikiliza Kumekucha Afrika, idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, moja kwa moja kutoka hapa Washington DC. Idara ya usalama wa kimitandao ya Marekani ya CISA Jumatatu imesema kuwa hakuna dalili zozote kwamba udukuzi wa hivi karibuni ulioripotiwa kwenye wizara ya fedha ya Marekani umeathiri idara nyingine za serikali.
Mwezi uliopita wizara ya fedha iliripoti kuwa kompyuta kadhaa ziliingiliwa na wadukuzi wa China kufuatia dosari kwenye kampuni ya Beyond Trust inayotoa huduma za usalama wa kimitandao. Beyond Trust mwezi uliopita ilisema kuwa baadhi ya wateja wake waliathiriwa na uingiliaji huo bila kufafanua zaidi. Gazeti la The Washington Post liliripoti kuwa wadukuzi waliingilia ofisi ya wizara ya fedha inayosimamia vikwazo vya kiuchumi kwa lengo la kuiba taarifa za makampuni ya China ambayo Marekani huenda inalenga kuyawekea vikwazo. Wabunge wa Republican wamesisitiza kuwa wangependa maelezo ya kina kuhusu uingiliaji huo ambao ni wa karibu zaidi kati ya visa vingine kadhaa ambavyo Beijing inashutumiwa kutekeleza. Liu Pengyu ambaye ni msemaji wa ubalozi wa China hapa Washington awali alieleza ripoti za udukuzi huo kwenye wizara ya fedha kama zisizo na msingi na ni shambulizi la kuiharibia sifa China. Waziri mpya wa ulinzi kwenye serikali ya mpito ya Syria, Murhaf Abu Qasra, amekuwa akifanya mikutano na makundi mbalimbali ya uasi nchini humo kwa lengo la kuyaleta pamoja chini ya usimamizi wa wizara yake. Kupitia taarifa ya Jumatatu, Qasra amesema kuwa mikutano hiyo inalenga kuweka mikakati kuelekea kuundwa kwa mfumo thabiti wa kijeshi. Utawala mpya wa Syria, muda mfupi baada ya kumuondoa madarakani Rais Bashar al-Assad mwezi uliopita, ulitangaza kwamba ungeunganisha makundi yote ya waasi pamoja na vikundi vingine vyenye silaha kwenye jeshi la kitaifa. Darzeni ya makundi ya waasi pamoja na vikosi vyenye silaha vilizuka wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vilivyoanza nchini humo mwaka 2011 kwa lengo la kuondoa utawala wa Assad au kulinda jamii zao. Kabla ya kuchukua wadhifa wa waziri wa ulinzi, Abu Qasra alikuwa mmoja wa makamanda wa ngazi ya juu kwenye kundi la uasi la Tahrir al-Sham au HTS ambalo liliongoza mapambano makali ya siku 11 yaliyopelekea kuondolewa madarakani kwa Assad hapo Disemba 8 mwaka uliopita. HTS ambalo liliorodheshwa na Marekani kama kundi la kigaidi wakati likihusishwa na Al-Qaeda limeibuka kuwa lenye nguvu nyingi kwenye utawala mpya wa Syria. Kiongozi wake Ahmad al-Sharaa ambaye awali alijulikana kama Abu Muhammad al-Jolani hivi karibuni alikaribisha makundi yote yenye silaha kujiunga kwenye jeshi moja la kitaifa, huku akiahidi kulivunja kundi lake la HTS kama sehemu ya kuliunganisha taifa.
Unaendelea kusikiliza matangazo ya Kumekucha Afrika moja kwa moja kutoka studio za Sauti ya Amerika, Washington DC. Watu watano waliokuwa hawajulikani mahali walipo kwa wiki kadhaa nchini Kenya waliachiliwa Jumatatu kabla ya maandamano yaliyokuwa yamepangwa kufanyika kuomba watu wote waliotekwa nyara waachiwe huru. Miongoni mwa walioachiwa huru ni kijana Kibet Bull aliyetambulika sana kwa kuikosoa serikali kwenye mtandao wa X kwa kutumia sanaa pamoja na vijana wengine wanne. Nimezungumza na Salma Hemedi kutoka shirika la kutetea haki za binadamu Haki Afrika, na nimeanza kwa kumuuliza tafsiri yake kuhusu kuachiliwa kwa vijana hao.
Tunasema kwamba sisi kama mashirika ya kutetea haki za kibinadamu imetupatia jawabu kubwa na imani kuu kwamba wale ambao walikuwa wamewazuia na kuwateka nyara wale vijana ambao wameweza kuachiliwa ni mikono ya serikali. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu katika barua zote tumekuwa tukizirusha hewani, barua pepe na barua pia ambazo tumekuwa tukiandika, tulikuwa tunaelekeza vidole kwa serikali na kuwaambia kwamba tunahitaji hawa watu waachiliwe haraka iwezekanavyo. Vile vile pia tulikuwa tumetoa vitisho vya kwamba bila hawa watu kuachiliwa, basi hakuna makazi yataweza kuendelea siku ya leo, na wale watoto ambao walikuwa wanarudi shule pia itabidi wazuilike wasiweze kurudi shule. Ndipo sasa tumeona kwamba hao vijana wameweza kuachiliwa. Imani yetu pia inatuelekeza kwamba kuna wengi wao ambao bado wako katika mikono ya serikali hawajaweza kuachiliwa, na hatujui hali ambayo walio hivi sasa, kwa sababu kabla ya hawa wanne kuachiliwa tuliweza kupata miili mitatu hapo juzi ya wale ambao walichukuliwa kutupwa barabarani wakiwa wamekufa. Kwa hivyo hatujui hao waliobakia pia wako hai ama wamefariki, lakini la kusikitisha ni kwamba ile serikali tunayoitegemea iweze kutulinda na kutimiza katiba na kuitekeleza vilivyo, ndiyo ambayo inaweza kukiuka haki za kibinadamu kwa kuteka watu nyara na vile vile pia kutimiza mauaji ya kiholela. Kama watetezi tunasikitishwa na kuona kwamba karne hii ya hivi sasa ambayo tuko nayo, tukiangalia katiba ilipopitishwa mpaka hivi sasa tumerudi tena katika ule muda ama kile kipindi cha giza ambapo watu wanaweza kuchukuliwa kiholela na kufichwa mafichoni kwa masiku kadhaa Na wengine kufikia hadi kupotezwa uhai wao.
Je, upande wa shirika lenu la Haki Afrika mnawajua pengine ni wangapi ambao mnashuku au mnashakia kwamba wanashikiliwa na vyombo vya usalama? Mnao orodha kamili ambao mnaijua?
Tuko na orodha ya wale ambao walikuwa wameweza kuchukuliwa kufikia hivi sasa, mbali na wale ambao wameregeshwa ni watu wasiopungua 13, mbali na wale ambao wameweza kufariki na wale ambao hawajapatikana mpaka kufikia hivi sasa. Ni watu kufikia 13. Na tunapoendelea kuangalia na pia kuweka mtazamo wetu katika mtandao, tunaona kila leo na kila kukicha watu ambao wanapotezwa idadi yao inazidi kuongezeka. Kwa hivyo hatuelewi kwamba hili jambo litafikia mahali likome baada ya hii siku ya leo kuona kwamba tunaweza kusukuma kidogo na wengine wakaachiliwa, ama wanawaachilia ili tu kuendeleze makazi kama kawaida, alafu watu warudi tena kuendelea na tabia hiyo hiyo ya kuchukua watu. Hilo ni jambo ambalo hivi sasa hatujaweza kulitathmini litakuwa vipi.
Ni Salma Hemedi akizungumza na Sauti ya Amerika kutoka Mombasa.